Sasa hatimaye anafanikiwa kukutana na yule aliyemtafuta kwa muda mrefu sana, Lieutenant Jeong Taeul. Mtaalamu anamvuta kifuani bila kusita, jambo linalomfanya binti kupigwa na butwa wakiwa katikati ya jiji la Seoul. Lakini binti anamsukuma Ligon, anamuuliza,
We kaka umechanganyikiwa? Huoni kama mimi ni askari?
hiyo ni salamu.
Eh?
Nimefurahi kukutana na wewe. Nimekutafuta sana. Kumbe ulikuwa dunia nyingine, miaka 25, bado ni lieutenant tu.
Umejuaje cheo changu?
Najua ni ngumu kuamini, lakini nimekutafuta kwa muda mrefu sana kutoka dunia nyingine.
Kama unajua ni ngumu kuamini, kwa nini unaniambia wewe upuuzi? Nakuuliza tena, kitambulisho chako kiko wapi?
Siwezi kukupa, sina kitambulisho.
Kwa nini huna kitambulisho?
Kwa sababu mimi ni mfalme, najua hili pia huwezi kuamini.
Ah, huyu vipi?
Naona kama ninavyojieleza na kuchanganya zaidi. Ngoja nikwambie ukweli. Mimi ni mfalme wa Korea, nimevuka mlango wenye radi na kuingia katika dunia yenu. Nilipofika nilichanganyikiwa kidogo, lakini nimegundua dunia ni tofauti na kwangu.
Ah, hii dunia ni ya tofauti.
Ni tofauti kidogo, lakini kwa chana yote kuna tofauti kubwa nimeiona. Sasa anaangalia lile bango la Queen Yuna, anasema nchi yenu inaongozwa na malikia ambaye naona mnampenda sana.
Tunampenda Malkia Yuna, anapendwa na nchi nzima.
Kama mimi. Sasa naomba unipeleke kwa malkia wenu. Pia farasi wangu ana kiu cha maji.
Tunaendaje kwa Malkia Yuna? Una tiketi?
Nahisi kama sipo sahihi, si ndio?
Akili zako zimeanza kurudi. Kwa hiyo unadai umetoka dunia nyingine ambako huko wewe ni mfalme wa Korea.
Naona kama bado huelewi kuhusu dunia nyingine. Umesoma sayansi?
Ha, huyu naye we ni nusu chizi au?
Kumbe ndio una kauli chafu hivi.
Ndiyo, mimi ni mtukanaji mmoja mzuri sana. Kwani nini?
Nilizani utakuwa ni mtu mmoja mpole sana. Unanishangaza.
Ni zamu yangu kujitambulisha. Hujanipa kitambulisho, umevunja sheria za barabarani. Upo chini ya ulinzi na ukigoma na kupatia maumivu.
Sasa binti anamkamata na kumpeleka kituoni. Watu wanashangaa farasi, maana sio kitu cha kawaida. Na ndani ya kituo maswali yanaanza upya.
Haya, jina lako nani?
Jina nitakwambia, lakini hauruhusiwi kulitamka.
Basi tuseme unaitwa Gaidong.
Gaidong maana yake si kinyesi cha mbwa. Kwamba katika majina yote duniani hamna jina jingine.
Toa kila ulichonacho Mr. Gaidong, weka mezani. Ukileta ubishi nitakutolea mwenyewe.
Binti anapoangalia anashangaa, kuna elizi, kuna pesa ambazo sio za Kikorea.
Hizi pesa zinaonekana kama ni za kweli, tunazihifadhi maana kuna uwezekano wewe ni tapeli.
Basi tunarudi ufalme wa Korea, huku bado mfalme anatafutwa na Kapteni Joe anashangaa sana kwamba alama za miguu zimeishia barabarani. Sasa alipofika hapa mfalme ameenda wapi? Amepaa angani au inakuwaje? Lakini anakumbuka kitu, ulisema mfalme amemkimbiza sungura, si ndio? Ndio mkuu. Basi anaamua kuwafuata wale waliofanya vurugu wakati wa mashindano. Wallahi hatukujua kama mfalme yuko pale. Tulikuwa tunamkimbiza mpuzi aliyekimbia na pesa yetu. Kweli kabisa. Tunaomba mtusamee. Mkuu, wanachokisema ni kweli. Huyo binti mmemkamata? Hapana, lakini vikosi vya kutosha vinamtafuta mpaka sasa hivi. Haya, tunarudi tena Jamhuri ya Korea. Naombeni basi kiti nikae. Sijawahi kukaa chini. Binti anamkaushia kama vile hamsikii yani. Najua unanisikia. Sasa wakati huo anaingia Joe Eonsap aka Captain Joe, lakini huyu ni wa huku tofauti na yule kwenye ufalme wa Korea. Mtaalamu anapomuona anasema, Captain Joe, ni wewe kweli? Huyu naye vipi? Captain Joe, njoo huku.
Usishangae, anadai eti yeye ni mfalme.
Ah, Captain Joe, kumbe ulinifuata nyuma. Sasa kama nilivyosema, huyu na yule ni tofauti. Huyu kidogo kichwa hamna, kichwa boxi. Na hata Ligon kwa kumwangalia tu anagundua kwamba huyu sio Captain Joe wake. Hilo jina unaoniita hilo Captain Joe, Captain Joe ni jina la nani?
Kwa nini unamjibu? Usiongee naye.
Sio vizuri kumkaushia mtu. Alafu nje kuna bonge la farasi. Ni farasi wako eh? Ah, huyu inawezekana kweli ni mfalme huyu. Basi binti anaitwa nje na anapewa majibu kwamba fingerprint za jamaa hazijaleta majibu yoyote. Yaani jamaa ni ghost, hayupo kwenye mfumo.
Una uhakika? Hebu kaangalia vizuri. Tumeangalia lakini hamna kitu. Labda tumpime DNA. Alafu zile pesa zake nazo ni kama original kabisa.
Teuli anashangaa, haya mambo gani tena? Na tunarudi tena katika ufalme wa Korea. Leo waziri mkuu alikuwa kwenye kikao na anapotoka anaonekana mwenye hasira. Inaonekana huyu waziri mkuu ni mtu wa kupenda shari, yani nadhani unawafahamu watu wa namna hiyo, anapenda sana ugomvi ugomvi. Sasa msaidizi wake anamwambia kwamba mfalme hayupo kwenye jumba la kifalme na Prince Buyong ameongezewa ulinzi zaidi.
Naona mfalme katoroka tena.
Labda ana mwanamke nje.
Mwanamke pekee ni mimi. Kama mfalme ana mwanamke, lazima niwe ni mimi.
Basi anaangalia posti za watu kuhusu ile picha aliyopiga pamoja na mfalme, anasoma comments zinampa raha sana. Watu wanasema hawa wanafaana, hawa ni mtu na mke wa baadaye, unajua. Wakati huo katika dunia yetu hii, Jamhuri ya Korea, wanaamua kumwachia mtaalamu huru maana hakuna ushahidi wowote.
Ukinihitaji utanipata hapa.
Unajua gharama ya hii hoteli? Ni hoteli ya nyota 5, una pesa?
Sina pesa lakini naweza kupata. Duka gani karibu na hapa wananunua almasi? Anachomoa kifungo anasema, umeona hii? Hii ni almasi.
Ah, hiyo ni almasi. Kama hiyo ni almasi, basi mimi ni malkia wa nchi.
Sasa wanafika kwenye duka la kuuza almasi, muuzaji anashangaa sana. Miaka yangu 40 kazini sijawahi kuona almasi kama hii. Umeitoa wapi? Nitauliza nikirudi, Coach Lady Nas sijui anazitoa wapi hizi. Kwani hapo unanipa shilingi ngapi? Ni nzuri ndio na ni original, lakini huna warranty, kwa hiyo inaweza niletea shida kidogo. Binti akaona tu kitambulisho, hii pesa sije kapotea hii. Wewe ni polisi?
Eh.
Mbona umwambii wewe ni malkia wa Korea? Basi wanapotoka binti macho yote kwenye vifungo. Unamwona kama dili ile ese, umaskini bye bye hapa. Kichumwa kimoja tu hapo mzee. Nduki. Mbona unashangaa?
Umetoa wapi hizo almasi? Umeiba?
Wewe uliona wapi mwizi anambeba polisi kwenda kuuza almasi ya wizi?
Mimi nitajuaje? Inawezekana huyo Cotredi aliiba.
Nikirudi nitamuuliza hilo pia. Sasa Taeul anapigiwa simu na anaitwa kwenye kesi fulani hivi ya mauaji. Kesi hii kuna mtu ameuawa na haijulikani aliyemuua ni nani. Mke wa marehemu pia anadai kwamba hajui chochote. Partner wake Taeul kuna kitu anakiona hapa, anakipiga picha. Na wakati huo Ligon anampigia simu Kapteni Joe wa mchongo, anamuita aje amsaidie kuemea. Amepanga hoteli moja ya gharama sana, na wanapofika anamwomba amuonyeshe picha za utotoni. Na anapoangalia picha huyu bwana mdogo anagundua kwamba dunia hizi mbili ni tofauti, lakini watu wanafanana. Baba yake na huyu dogo anafanana baba yake na Kapteni Joe wake wa kule katika dunia ya ufalme wa Korea. Na hapa anagundua kwamba watu ni wawili wawili, yani aliyepo huku na kule anakuwepo, labda kama amekufa huku au kule, lakini kama hajafa basi aliyepo huku na kule yupo vile vile. Na farasi wake Ligon amehifadhiwa nyumbani kwa binti. Rafiki zake baba yake wote wanamwambia kwamba huyo mtu kama ana farasi basi kae karibu sana, maana farasi amilikiwi na maskini bana. Lazima atakuwa na mtonyo wa kutosha, amejaa. Na wakati huo mtaa mzima mkusanyiko unashangaa farasi, yani jambo la ajabu. Basi uchunguzi unaendelea kwenye ile kesi ya mauaji, na leo anafananisha kile chuma na alama ya jeraha kama vinaendana. Kile chuma ambacho partner wake na Taeul alikipiga picha wanakifananisha na jeraha la huyu marehemu, na kwa kiasi fulani vinafanana, ni kama vile hii silaha ndio iliyotumika kumuua huyu mtu. Wakati upande wa pili leo kuna mama mmoja ameamua kumfanyia mtoto wake birthday party. Kuna watoto wenzake kutoka shule wamekuja kama rafiki zake, na mama yake amefurahi akizani kwamba mwanae ana marafiki. Kumbe wamekuja hapa kumfanyia dhiaka mtoto wake. Wamemletea zawadi ya mpira. Sasa baada ya kufungua hii zawadi, mtoto wake anaumia sana. Na watoto hao baada ya kufanya hivi wanamcheka tu na kuondoka. Nchi za wenzetu ziko tofauti. Watoto kama hao huwezi kuwapiga bana. Ukiwapiga ni kesi moja kubwa sana. Ingekuwa ni bongo, kichapo kingetembea hapo, mbona wangeelewa. Sasa mwanae anaomba aende chooni na anakataa msaada wa mama yake, maana tayari ameshaumia moyoni. Mama wa watu anabaki analia kwa uchungu, anaomba tu kwa Mungu. Lakini sasa anakuja Lilim, anamuuliza, ulikuwa unaomba maombi gani? Anajibu kwa uchungu, nilikuwa naomba Mungu anisaidie mtoto wangu aweze kutembea tena. Hilo haliwezi kutokea, mwanao hawezi kutembea tena. Lakini unaweza kulipa kisasi. Unaweza kuwafanya wale watoto waliomcheka mwanao na wao wakawa vilema. Unataka nikusaidie? Huyu mtu ni shetani hatari, na hapa anakusanya watu wenye roho mbaya. Ukisikia timu yenye roho mbaya ndio timu anayokusanya huyu bwana. Kesho yake kwenye redio inatangazwa kwamba kuna watoto watatu wamegongwa na gari na inaonekana kwamba hawataweza tena kutembea. Tayari ni vilema maisha yao yote. Umeona bana? Na sio huyo mama tu, pia mama yake na Ligon wa dunia hii, yule ambaye tulimuona mwanzo, alikutana na mtaalamu kwenye nyumba yake. Sasa hivi naye amekuwa mfuasi wake. Tokea ile siku alimshawishi akambadilisha na kumfanya kuwa mfuasi wake. Kwa hiyo anatengeneza timu fulani hivi ya roho mbaya. Okay, basi leo Taeul anaamua kumfuata Ligon, anamkuta yuko library. Sasa dada wote wa library macho yao kodo kwa jamaa. Anapokaa anasikia minong'ono tu. Huyu naye vipi anakaa pale? Ni mtu wake nini? Anapocheki zawadi kibao mezani na viujumbe ujumbe vimeandikwa juu ya zawadi. Anasema dunia hii watu wana upendo, wameniletea zawadi nyingi sana. Alafu nimegundua kitu kipya. Nchi yenu inaongozwa na rais, sio mfalme. Binti anamjibu Alafu anaondoka.
hongera.
Wanatoka library na kuelekea hoteli, au sio bana? Wanaletewa vyuku kama kawaida.
Mbona hauli?
Siwezi kula chakula bila kutestiwa kama kina sumu.
Ah, kwa hiyo siku zote hizi ulikuwa hauli?
Eonsapo alikuwa ananitestia.
Kwa hiyo kaona yeye ndo test machine?
Sio kiivo, alikuwa anawahi kuanza kula.
Kwa hiyo mimi ndo nikujaribishia chakula?
Hamna, kama chakula hiki kina sumu, basi haya ndo maneno yangu ya mwisho. Asante kwa kila kitu. Kujua kwamba uko hai ndio jambo pekee lilonifanya nisiwe mpweke maisha yangu yote. Sasa hapa tunaoneshwa tena Ligon alipokuwa mdogo na leo alikuwa na Cotiledina. Hii ni baada ya tukio la Lilim kumuua mfalme. Anadai kwamba ile siku alisikia sauti ya filimbi, ndio maana alienda kwenye kile chumba cha filimbi. Licha ya Cotiledina kusema kwamba filimbi haiwezi kulia bila mtu kuipuliza, dogo anadai kwamba ana uhakika kabisa alisikia sauti ya filimbi. Lakini pia Cotiledina ndo aliyemhifadhia kile kipisi cha filimbi na pia kitambulisho cha Taeul, vyote yeye ndo aliyempatia.
Lakini kwa nini hauamini ninachokisema?
Niamini upuuzi kirahisi tu. Hata siamini kama dunia ni ya mviringo. Alafu ndio niamini kuna dunia mbili. We tulie tu usubiri majibu yako ya DNA.
Sasa kama hauniamini, kwa nini unanisaidia?
Sina sababu, ni maamuzi tu.
Una uhakika hakuna sababu nyingine? Sababu ambayo inaweza kunifanya nisiondoke kwenye dunia yenu? Binti hana majibu na anabaki wanatazamana tu. Baada ya mlo huu, mtaalamu anaelekea makumbusho kuangalia baadhi ya vitu vya kale. Sasa nataka nikupe story kwa nini Korea moja ina mfalme na Korea nyingine ina rais. Kuna prince mmoja aliyeitwa Soyeun. Katika dunia yetu sisi, huyu prince alikufa akiwa mdogo sana. Wakati huo katika dunia ya kina Ligon aliishi na baadaye akaja kuwa mfalme alizuia uvamizi wa China. Kwa hiyo huku kwetu alipokufa huyo prince, mfalme aliyebakia alishindwa kuzuia uvamizi wa China na ikapelekea Korea kutawaliwa na China. China alipokuja kuiachia Korea huru ndo ikaanza mfumo wa urais badala ya ufalme, maana hakukuwa tena na familia za kifalme, au sio bana? Wakati huo katika ufalme ule wa Korea, huyu prince alipokuwa mfalme alizuia uvamizi wa China, kwa hiyo mfumo wa kifalme ukaendelea kama kawaida. Basi huku katika ufalme wa Korea, Kapteni Joe bado anamtafuta mfalme kwa kila njia. Anatumia kila anachokijua kukusanya taarifa zote zinazoweza kumsaidia kufahamu mfalme atakuwa wapi.
Mmeshawahoji waliofanya fujo kwenye mashindano?
Ndiyo, wale hawahusiki na kupotea kwa mfalme. Lakini tumegundua kwamba mwanamke ambaye walikuwa wanamkimbiza wale wahuni ndio huyo huyo mfalme alikuwa anamkimbiza siku aliyopotea.
Subiri kwanza. Mfalme alikuwa anamkimbiza nani? Mwanamke?
Nahisi hivyo, lakini nitakujuza nikifahamu zaidi.
Sawa, hakikisheni mnafanya uchunguzi kwa makini.
Basi huku mfalme amenunua vitu vingi sana mpaka vifungo vyote vimeisha. Kauza vyote, akiangalia koti lake mpaka anajionea aibu mwenyewe. Hamna kifungo hata kimoja. Basi anaenda nyumbani kwa Taeul na anapomsubiri anahesabu vichele vyake pale ili apate kahawa kidogo ese. Amefulia mbaya, ni ana vichele 200 200. Akiwa hapa anakuja patina wake na Taeul. Sasa huyu jamaa anampenda fulani hivi Taeul. Kwa hiyo ujio wa Ligon kidogo kwake umekuwa ni chukizo. Na hii ndio story ya namna walivyokutana Taeul na patina wake. Zamani sana wakati Taeul ni mwanafunzi, baba yake alikuwa anafundisha makumfu. Lakini wateja wake wote wakawa ni watoto wadogo. Siku moja kuna mzazi akalipa ada kwa kutumia mayai. Yaani akaleta mayai kwamba ndio ada. Binti akasema kwamba yeye ana plani inaweza kuleta vijana wakaja kujiunga naye kichuo wajifunze makumfu. Na plani yake ilikuwa ni kwamba anajilemba sana alafu anakaa dirishani, anaanza kudengua dengua ule muda ambako vijana wametoka shule. Lakini pamoja na yote haya alifanikiwa kumvutia kijana mmoja tu ndo akawa mteja. Na kijana huyu ndo partner wake wa sasa. Tumeelewana hapo? Sasa binti anapotoka ndani anashangaa mtu yuko hapa nje.
We, unafanya nini hapa?
Nimekufuata wewe, twende wote huko unakoenda.
We uende mahali, baki uenjoy na farasi wako.
Binti anaondoka, lakini anapofika mbele anakumbuka swali la jamaa alomuuliza kwamba je, hamna sababu yoyote inaweza kunifanya nibaki niishi dunia hii? Anaamua kutuma ujumbe kukanseli alikokuwa anaenda ili arudi kwa mtaalamu. Na anapofika anamkuta jamaa yuko nje tu ametulia.
Kwa nini bado uko hapa?
Wewe hautaki kunifanyia mimi hivi.
Kwa nini?
Ukifanya hivyo unaniuzi.
Nini?
Kwa nini umeniacha hapa wakati dunia nzima hii inakufahamu wewe peke yako?
Da, unaniletea uchizi wewe. Embo nikuulize, kwa nini dunia nzima unanifahamu mimi tu? Unasema unanijua, lakini mimi sikujui wewe.
Nimekufahamu kupitia kadi yako niliyoipata miaka 25 iliyopita. Kuna mtu aliiangusha.
Aha, miaka 25. Nani alikiangusha?
Bado namtafuta, lakini nahisi mnafahamiana.
Ndiyo tunafahamiana. Kama alikuwa na kadi yangu, lazima ananifahamu. Basi tuseme unachosema ni kweli. Miaka 25 nilikuwa na miaka 5. Sasa we mpuuzi, huyo mtu aliwezaje kuwa na kitambulisho changu?
Sijui ilikuwaje, lakini kitambulisho chako nilicho nacho kilitengenezwa Novemba 11, 2019 na nimekuwa nikisubiri sana hiyo siku.
Novemba 11? Hiyo ni birthday ya rafiki yangu. Da, nimemiss kweli kweli. Sikia we Gaidong, naona umedaka wenge. Niko serious, nenda kamwone daktari na hela ulizouza almasi.
Sina hata mia.
Hata kama una pesa, rudi nyumbani, watakuwa na hofu huko aliko.
Nyumbani, hicho ndicho unachotaka kujua?
Ndiyo, nyumbani kwenu.
Sawa, ngoja nikwambie. Mimi hapa niko single.
Unataka kusema vitu gani?
Namaanisha uko nyumbani sina familia, lakini leo nataka nikupe nafasi ya kunifahamu mimi ni nani.
Sawa, nipe hiyo nafasi. Maana natamani kweli kufahamu wewe ni nani.
Anamsogelea binti anamwambia, Lieutenant Taeul, na kuchukua wewe kuwa mke na malkia wangu.
Nini?
Kuanzia sasa, wewe ndo sababu ya mimi kubaki kwenye hii dunia.
Ha, Mungu wangu, huyu sio nusu chizi, kumbe ni chizi kamili.
Okay, basi na huu ndio mwisho wa episode ya pili. Kama una maoni na ushauri, Usisahau kuacha kwenye comment section hapo chini. Ila katika hii hapa episode ya pili, The King Eternal Monarch, tumemaliza hapa. Tukutane katika episode inayofuata, episode ya tatu. Usisahau kulike na pia kusubscribe, pia kushare channel hii hapa kwa rafiki zako, ndugu zako wa karibu, au sio? Inakuwa fresh zaidi. Chao.